Naam.
Tumebakia na karibuni miezi kadhaa tu kwenda kwenye uchaguzi mkuu 2025 inshallah. Wakati tumebakia na miezi hiyo, kumeanza hali ya mivutano ya kihoja pande mbili tofauti au tatu au nne. Lakini wewe kama mwanasiasa mbobezi na ulipata kwa waziri wa Zanzibar, tunahitaji maoni yako kidogo. Na maoni yako tunatazama kwenye suala zima la uwepo wa sheria ya kura ya mapema Zanzibar. Chama cha ACT Wazalendo kimekuwa kikidai kwamba uwepo wa kura hiyo ni kuhatarisha amani na kupoteza maisha ya watu. Na wanasema mara iliyopita watu kadhaa walifariki dunia kwenye uchaguzi wa siku ya mapema. Kwa hiyo wao wanaamini kura hii haipaswi kuwepo Zanzibar. Chama cha Mapinduzi CCM kinaendelea kusisitiza kwamba uwepo wa kura hii ni sheria na itakuwepo. Maoni yako kama mwenyekiti wa AFP kwenye hili una maoni gani?
Kwa kawaida katiba sio msaafu. Katiba inahitaji kufanyiwa marekebisho pale inapokosea, na pale ambapo panahitaji kuongezewa kitu basi lazima kiongezwe ili wale wanaotengenezewa ile katiba waweze kufaidika. Kimsingi ni kwamba Wazanzibari tulikosea sana kupitisha sheria ya kupiga kura siku mbili, yani kura ya mapema. Tulikosea sana.
Na lakini unatajwa kwamba na wewe ulikuwa miongoni mwao siku hizo.
Nilikuwa miongoni mwa watu ambao walipitisha hiyo sheria kimakosa, na ndio maana nikakubali kuomba radhi Wazanzibari juu ya hoja hii kwamba kwa kweli tulikosea kupitisha sheria ile kwa kukiuka hasa katiba ya Zanzibar kifungu namba 80A. Kifungu namba 80A ya katiba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inasema maamuzi makubwa yote yanayohitaji kufanywa ndani ya nchi yanahitaji kupigiwa kura ya maoni, na sisi hatukufanya hivyo. Hatukupiga kura ya maoni, wala mswada ule wa sheria ya kupiga kura siku mbili haukuja kwa maana ya kwamba ni haki ya kimsingi, bali ilikuwa ni utashi wa kisiasa, kwa sababu haiwezekani watu milioni 60 wanapiga kura siku moja, lakini watu 500,000 wanapiga kura siku mbili. Hili ni jambo la ajabu sana kwa nchi yetu, na ni kutia doa usomi wetu na uwanasiasa wetu na uzalendo wetu, ni kutia doa nchi yetu. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba mimi nalani sana kitendo cha kupiga kura siku mbili, na nahitaji Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar irudi kwenye sheria ya katiba ya nchi. Kwanza ni naishauri ifute, la kama itakuwa inafanya utata basi papigwe kura ya maoni ili tuangalie, je, wangapi wanakubali na wangapi wanakataa, ili tuweze kwenda na hiyo hoja. Lakini kura hiyo ya maoni pia nayo iwe ni kura itakayosimamiwa kikamilifu na sio kura ya ubabaishaji. Haina maanisha kwamba kura hiyo lazima ikapigiwe kwa kupitia daftari la kudumu. Kura hiyo inapigwa na Wazanzibari kwa kujiandikisha, hatimaye wanakwenda kupiga kura.
Unauonaje uchaguzi mkuu unaokuja 2025 kama sheria hii haitafutwa?
Kama sheria hii haitofutwa, itakuwa hakuna uchaguzi, kutakuwa na mvutano mkubwa na unaweza kusababisha mauti makubwa ya Wazanzibari, kwa sababu ni ukweli usiofichika kwamba watu sheria hii hawaitaki, na ni dhahiri kabisa kwamba mtu wa kuwazuia Wazanzibari wasiingie kwenye fujo kwa sasa ni adimu.
Una maana gani ukizungumza hivi?
Namaanisha kwamba wakati wa Maalim Seif Sharif Hamad alikuwa ni mtu mwenye busara na hekima, akiweza kukubali jambo lolote lile. Lakini sasa hivi ukweli usiofichika ni kwamba vijana waliojitokeza kusimamia chama cha ACT Wazalendo ni wazalendo ambao hawasikii lolote, wanahitaji mabadiliko.
Unatajwa kugombea tena urais, je, utaingia?
Nategemea kugombea urais wa Zanzibar kama kawaida yangu, na nikiwa namaanisha kwamba Wazanzibari wanichague ili kuhakikisha kwamba tunaondoa hii dhana ya umaskini uliogubika Wazanzibari. Tunaondoa dhana ya vijana kukosa ajira na hatimaye kufikia hatua ya kudanganywa eti wachukue kadi za CCM wapate ajira. Tunaondoa ile dhana ya kuwafanya vijana kwa hawana uwezo wa kuweza kuoa bila ya kutafuta mahari wakati serikali ina pesa. Yote haya mimi nategemea kuyaweka katika kumbukumbu yangu na hatimaye vile vile kujenga concept ya kuwafanya Wazanzibari wawe kitu kimoja katika kuondoa dhulma na kujenga demokrasia iliyokuwa inahitajika.
Hali halisi ya maisha unaionaje kwa sasa?
Mheshimiwa mtangazaji, hali ya maisha ni ngumu, ni ngumu na ni ngumu sana kiasi cha kwamba awamu hii haikujali kujenga maisha ya watu, ilijali kujenga majumba ambayo kama yatakuwa ni maonesho. Kimsingi ni kwamba majumba yaliyojengwa, mahospitali hayana dawa, hayana madaktari. Unapokwenda kwenye masoko, masoko hayana cha kuuza zaidi ya mananasi na mafenesi na viatu vya yeboyebo. Unapokwenda katika mabarabara, mabarabara yametengenezwa yale ambayo hayana umuhimu wa kutengenezwa, na yale yaliyokuwa yana umuhimu wa kutengenezwa hadi leo ni mabovu. Barabara zote zimekuwa kama bao la soo au kreti ya mayai. Kimsingi ni kwamba sasa hivi serikali iliyoko madarakani imeshindwa kujenga maisha wa Zanzibari na hatimaye kuwafikisha pahala ambapo maisha yao yatakwenda kuwa katika mazingira mazuri. Sasa kimsingi tu ningetaka kusema kwamba utandawazi ambao wa maisha umekuwa mgumu mno, mgumu mno kiasi cha kwamba hauna mwelekeo wa mabadiliko, kwa sababu viongozi waliopo wameshindwa kumshauri vizuri Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na hatimaye wamemwacha ameingia kwenye chaka la matatizo na kuisababisha nchi kuwa na matatizo.
Wakati anaomba ridhaa Dr. Hussein Mwinyi kuchaguliwa kuwa rais wa Zanzibar, aliahidi kwamba atafungua fursa kisiwa cha Pemba na itakuza zaidi Pemba na iwe sawa sawa na Unguja. Ahadi hii imetekelezwa kiasi gani Pemba?
Kwa kweli wakati alipokuwa anaomba ridhaa, mimi mmoja katika watu waliopiga debe sana kuhakikisha kwamba Hussein Mwinyi anakuwa rais wa Zanzibar, na nikawa na imani kabisa kwamba yale aliyoyakusudia kuyafanya atayafanya, lakini kutokana na ushauri mbovu aliopata baada ya kupata madaraka, basi alifika pahala hakuna lolote alilofanya kwa kisiwa cha Pemba zaidi ya kuwapa watu ahadi hewa, jambo ambalo sasa hivi limeleta gumzo kwamba kimsingi ni kwamba watu hakujengeka na imani naye, na kilichobakia sasa ni kumdanganya tu.
Hebu tuambie, hivi karibuni kwamba tunaingia tena kwenye uchaguzi 2025. Unakitazamaje chama cha CCM na mgombea wao urais kama kutakuwa uchaguzi huru na haki na kufutwa kwa uchaguzi wa siku mbili?
Uchaguzi huu ukiwa na haki, ukiwa huru na haki, basi CCM haiwezi kushinda. Uchaguzi huu ukiwa wa nguvu kama vile walivyozoea, CCM haiwezi kushinda. Kimsingi tu ni kwamba uchaguzi unaokuja ni uchaguzi unaohitaji serikali au viongozi wa serikali au wananchi kwa ujumla, maana serikali itakuwa haipo tena kwa wakati huo, lakini viongozi wote wa vyama vya siasa wakubali matokeo yatakayotolewa na tume ya uchaguzi kuwa ni matokeo sahihi. Kwa hiyo tume ya uchaguzi ina jukumu la kulinda maisha ya watu. Wakifanya mchezo tume ya uchaguzi, nchi hii itakuwa kama Burundi na Rwanda. Hakuna mtu yeyote atakayekubali matokeo ya ubabaishaji. Hakuna mtu atakayekubali kuona polisi wanabeba masanduku. Hakuna mtu yeyote ambaye atakubali kuona uchaguzi unapotoshwa na unaharibiwa. Kwa mtazamo wangu wa kisiasa, naomba jeshi la wananchi wa Tanzania kuhakikisha amani ya nchi hii inadumu na wanasimamia uchaguzi kiuhakika, sababu hawa ndio watu pekee waliokuwa hawajajitumbukiza katika siasa za Tanzania.
Wenzako au vyama vingine vya upinzani Zanzibar, hususan chama cha ACT kimekuwa kikieleza hadharani kukosa imani na sekretariat ya tume ya uchaguzi. Chama chako kinalionaje swala hili?
Mimi nakubaliana na hoja hiyo. Sina imani na tume ya uchaguzi kwa sababu si tume huru, ni tume ya uchaguzi, si tume ambayo itakuwa na mamlaka ya kuweza kufanya mabadiliko yale yatakayofanywa na wananchi.
Ni tume itakayopokea amri, na tume hii kwa kuwa itapokea amri itasababisha vifo vingi.
Ikitokezea vyama vya upinzani vimeamua kuungana na kupambana na CCM Zanzibar, wewe kama mwenyekiti wa AFP chama chako kitakuwa tayari kushiriki kwenye muungano huo?
Ndiyo, mimi nimeshajaribu kuconvince baadhi ya vyama vya siasa kukubali tuungane kwa pamoja ili tuweze kuweka mgombea ambaye anaweza kushinda, na ikiwezekana basi niwe mimi.
Wewe mgombea urais uwekwe.
Ndiyo.
Kiujumla, tukielekea kumaliza mahojiano haya, una wito gani kwa wananchi na Wazanzibari kwa ujumla na wanaokusikiliza wote?
Wito wangu kwa Wazanzibari wote, kwanza tuelekee kujenga nchi yetu kwa misingi ya amani. Tuache tofauti za vyama. Hakuna haja ya kung'ang'ania vyama vya siasa. Huyo akajiita CCM, huyo akajiita ACT, huyo akajiita AFP, huyo akajiita Chadema. Tuache hiyo, twende kwenye umoja wa kudai nchi yetu. Nchi imeporwa na haiko ndani ya mikono yetu, iliyobakia ni kivuli tu cha nchi, lakini nchi kama nchi hatuna. Kwa vile lazima kwanza tutafute nchi yetu, kama vile ambavyo Mzee Karume na wenzake walifanya mapinduzi mwaka 64, lakini kwa bahati mbaya wakashindwa kuidhibiti, wakaenda wakaiweka bonde kwa muda wa miaka 10, na hatimaye sasa imekuwa ule miaka 10 imefutwa, imekuwa ni muungano kama vile bwela suti. Ukivua shati unavua na suruali, ukivua suruali unavua na shati. Sasa tunataka lazima kwanza Wazanzibari sote tuwe kitu kimoja, tuitoe Zanzibar kwenye makucha ya CCM, halafu tikisha tusimamie muungano unaofaa katika nchi hii ili tuweze kujenga nchi kwa misingi ya Uzanzibari kwanza.